Sasa nina tangazo la kufanya tunapoanza safari tena katika somo letu hapa katika Warumi 6. Hili hapa tangazo: unatokea kuwa mtumwa. Hiyo ni kweli, haijalishi utaifa wako, imani yako, uraia wako, urithi wako, wewe ni mtumwa sasa hivi. Sasa kama hiyo haishangazi vya kutosha, Biblia hailaani aina hii ya utumwa. Kwa kweli inaamuru. Katika mistari ya 15 hadi 22 unaweza kuzungusha mara 8 tofauti ambapo Mtume Paulo anataja watumwa au utumwa. Sasa wazo la utumwa lilikuwa akilini mwa kila mtu hapa Roma ya karne ya kwanza. Wanahistoria wanatuambia kwamba idadi ya watu wa Roma ilikuwa angalau theluthi moja watumwa. Kwa kweli idadi ya watumwa ilikuwa kubwa kiasi kwamba pendekezo la kuwafanya watumwa wavae mavazi ya aina maalum liliachwa kwa sababu lingefichua nguvu yao ya idadi. Wengi walikuwa watumwa tangu kuzaliwa. Mara nyingi watoto wachanga waliotelekezwa walichukuliwa na kulelewa kama watumwa. Kujitosa mwenyewe utumwani ili kulipa madeni ilikuwa jambo la kawaida sana, aina ya kile tunachokiita leo utumishi wa mkataba. Huenda nusu ya kanisa la Warumi walikuwa au walishawahi kuwa watumwa wakati fulani katika maisha yao. Basi jambo moja ni hakika, kila mtu aliyesoma barua ya Paulo alielewa mara moja Paulo alimaanisha nini aliposema sisi ni watumwa, kutoka neno la Kigiriki doulos. Sisi ni watumwa wa dhambi au watumwa wa haki. Sasa hebu tuingie hapa na tuanze kwenye mstari wa 15. Je, tutende dhambi kwa sababu hatuko chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Sasa Paulo tayari ameshajibu swali hili nyuma kwenye mstari wa 1. Neema haitupi ruhusa ya bure kutenda dhambi. Hoja yake pale ilikuwa kwamba waumini hawataki kuishi katika dhambi kwa sababu ya wao ni nani. Sasa hapa kwenye mstari wa 15 Paulo anasema hutaki kuishi katika dhambi kwa sababu ya kile utakachokuja kuwa. Na hili ndilo jambo analosisitiza sasa kwenye mstari 16, ninyi ni watumwa wa yule mnayemtii, aidha wa dhambi ambayo huleta mauti au wa utii ambao huleta haki. Kwa maneno mengine, wapendwa, ama tumetawaliwa na dhambi au tumetawaliwa na Mungu. Sasa kwa hilo Paulo anatuhimiza hapa kwenye mstari 17, lakini ashukuriwe Mungu kwamba ninyi ambao hapo awali mlikuwa watumwa wa dhambi mmekuwa watiifu kwa moyo kwa ile mafundisho mliyokabidhiwa. Na baada ya kuwekwa huru kutoka dhambini mmekuwa watumwa wa haki. Sasa hii ni ipi hii kiwango cha mafundisho Paulo anachozungumzia hapa? Basi neno la Kigiriki lililotafsiriwa kiwango ni tupon. Katika Kigiriki cha kale neno hili lilitumika kumaanisha umbo ambalo metali iliyoyeyushwa kwa ajili ya kutengeneza vitu ilimiminwa. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba sisi kimsingi tunachukua umbo jipya. Tunaundwa na mafundisho tuliyopokea na ambayo tumejitolea kuyatii. Ninapenda tafsiri ya G. B. Phillips ya Warumi 12:2 yenye wazo hilo hilo. Usiruhusu dunia inayokuzunguka ikubane uingie katika umbo lake, bali mruhusu Mungu abadilishe nia zenu kutoka ndani. Ni wazo kubwa kama nini! Yaani, tunafinyangwa katika sura mpya, njia mpya ya kufikiri, namna mpya ya hisia na njia mpya ya kuishi. Na tunaumbwa kuwa nini? Naam, anatuambia hapa, watumwa wa haki. Hiyo ni kuishi kwa haki. Tumewekwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi, sasa chini ya haki. Sasa pamoja na hayo, Paulo anabadilisha mwelekeo kutoka nafasi yetu hadi mazoezi yetu. Anaandika hapa katika mstari wa 19, na nena kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya upungufu wenu wa asili. Kwa maneno mengine, hapa kuna picha. Yesu Kristo alikununua kutoka katika soko la watumwa la dhambi. Wewe sasa ni mali yake. Yeye ni Bwana wako na wewe ni mtumwa wake. Naam, mtu anaweza kusema katika hatua hii, ngoja sekunde moja.
Kuna faida gani ya kuwa mtumwa wa Mungu au wa Mungu badala ya mtumwa wa au wa dhambi? Wewe bado ni mtumwa. Kwa hiyo wewe ni bado hauko huru. Naam, ngoja nijibu swali hilo kwa swali jingine. Je, unafafanuaje uhuru? Uhuru sio demokrasia, kwa sababu watu bado wamefungwa katika maisha yao ya kibinafsi na ya dhambi. Uhuru sio ruhusa ya kufanya chochote unachotaka, kwa sababu kuishi kwa ajili yako mwenyewe kunamaanisha basi unakuwa mtumwa wa tamaa zako mwenyewe. Biblia inafafanua uhuru wa kweli kama utumwa kwa Bwana sahihi. Tumekombolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, si ili tufanye chochote tunachotaka, bali tufanye kile ambacho Mungu anataka tufanye, kwa sababu sasa sisi ni mali yake. Na huo ndio uhuru wa kweli. Naam, hilo linaweza kukuibulia swali jingine akilini mwako. Labda unafikiri, vema, ikiwa nimeachiliwa kutoka kwa utumwa wa dhambi, basi kwa nini bado, unajua, kupambana na dhambi? Naam, hilo ni swali kubwa. Nataka kukupa sababu nne kwa nini wewe na mimi bado tunahangaika. Ana, ninahitaji kukuonya, hizi ni sababu za uwazi na za kuhukumu, lakini ndizo sababu za sisi kuhangaika leo na dhambi. Kwanza, tunapambana na dhambi kwa sababu tunaipenda. Dhambi inatamanisha, inavutia. Ikiwa hatukuipenda dhambi, tusingejaribiwa kuifanya. Ngoja nikuambie, sijawahi kushawishiwa kula mchicha na ni kwa sababu siupendi. Kwa sababu inakuwa ardhini haimaanishi kuwa sio mwani, huwezi kunidanganya. Ndivyo ilivyo kwangu. Sitaki kula, sijaribiwi kwa sababu siipendi. Pili, tunapambana na dhambi kwa sababu tunafikiri tunaweza kuiepuka bila madhara. Kila tunaposema uongo, pua zetu hazikui kama ya Pinocchio, sivyo? Kwa kweli, nikifikiria ingekuwa njia nzuri ya kuzuia uongo kama pua zetu zingekuwa, lakini hazikui. Tatu, tunapambana na dhambi kwa sababu huwa tunapenda kuibadilisha maana. Tunajiambia kwamba ni kitu kinachokubalika, kwa hiyo tunaweza kukifanya kwa sababu kinatufanya tujisikie vizuri, kinatufanya tujione bora, labda kila mtu mwingine anakifanya. Muda fulani uliopita nilikuwa na mwanaume ofisini kwangu ambaye alifanya jambo lisilofaa. Nilimkosoa naye akakubali haikuwa jambo la busara zaidi alilowahi kufanya, lakini alikubali, sawa basi, alipaswa kuomba msamaha. Nilipomwambia kwamba ilikuwa dhambi na alihitaji kumwomba Mungu msamaha, alikunja pua na kusema, hiyo haikuwa dhambi. Kwa nini uiite dhambi? Kweli, kwa sababu ilikuwa hivyo. Tunapambana na dhambi kwa sababu tunaiita kwa majina mengine. Tunafikiri tunaweza kuidhibiti badala ya kuikubali. Sasa la nne, tunapambana na dhambi kwa sababu tunapuuza jinsi inavyomchukiza Mungu. Jibu la Yusufu kwa jaribu la mke wa Potifa katika kitabu cha Mwanzo linatoa mfano mzuri wa jinsi ya kuepuka dhambi. Yeye bila shaka alijaribiwa na Potifa mumewe angekuwa hana habari kabisa. Lakini Yusufu alikataa, na sababu yake ilikuwa hii. Alimwambia kule Mwanzo 39:9, nitawezaje kufanya uovu huu mkubwa na kumtendea Mungu dhambi? Sasa huu ndio msukumo ambao Paulo anataka tukumbuke. Mungu alitukomboa, alituokoa kutoka utumwani wa dhambi. Basi tutawezaje kugeuka na kumtumikia yule bwana wa zamani na kumkosea Mungu, tukimhuzunisha Roho Mtakatifu? Sasa shetani hataki tufikiri hivyo. Huyu malaika wa nuru anataka kutudanganya tufikiri kwamba basi dhambi ni wazo zuri. Na leo wapendwa, dunia inaita dhambi uhuru. Basi Biblia inaita utumwa kwa Kristo kuwa ndio uhuru wa kweli. Paulo anaweka hivi hapa kwenye mstari wa 21, lakini mlipata tunda gani wakati huo kutokana na mambo yale ambayo sasa mnayaonea aibu? Maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa kwa kuwa mmewekwa huru kutoka dhambini na mmekuwa watumwa wa Mungu, mnapata tunda linaloleta utakaso na mwisho wake ni uzima wa milele. Inakufanya utake kumshukuru Mungu kwamba leo wewe ni mtumwa wa Kristo.
Ray Stedman, mchungaji kwa miaka mingi, aliwahi kusimulia hadithi ya kutembea barabarani huko Los Angeles na akaona mwanaume akimjia akiwa amebeba bango shingoni mwake. Herufi zilizokuwa mbele ya bango zilisomeka, "Mimi ni mtumwa wa Kristo." Na baada ya yule mwanaume kumpita, Stedman aligeuka kuangalia maandishi yaliyokuwa nyuma ya bango na yalisema hivi, "Wewe ni mtumwa wa nani?" Unajua, hilo ni swali zuri sana leo kwa sababu wewe ni mtumwa wa mtu fulani. Swali pekee linalobaki ni wewe ni mtumwa wa nani? Naam, hadi tutakapoanza tena safari yetu ya hekima, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.